Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kueleza sifa ambazo mumin hafai kuwa nazo. Zamani kulikuwa na msemo wasema farriq tasud, gawanya ili upate kutawala. Msemo ni wa Kilatinia, kwa maana yake divide at empire, wenyewe wasema maneno kama haya, na haya ni mambo ambayo kwamba ya zamani wasiokuwa Waislamu wakiyatumia. Inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an, Firauni alikuwa na kigogi kisha watu wake wakawagawanya gawanya, wakawa wanadharauliana na wanachukiana kama tunavyofahamu. Sasa Muislamu sifa kama hii hafai kujipamba nayo. Muislamu afaa kupambana sifa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wakunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim, kuweni ni mandugu, watu wawaja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mandugu, kwa sababu Muislamu ndugu yake Muislamu. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inavyohitajika kwa Muislamu. Usikuwe na mamlaka kutaka kuongoza mahali au kutaka kufanya jambo nyumbani ukawa unawatenganisha watoto wako, itakuja ni madhara. Angalia ndugu zake Yusuf walimuingiza Yusuf kisimani kwa sababu baba yake alionyesha, baba Yusuf alionyesha mapenzi kwa Yusuf, ikawa ndio makruhi kwamba wao wametengwa, wakaweza kumchukua ndugu yao kumuingiza kisimani. Kwa hivyo kama Muislamu wewe, ikiwa uko kwenye kazi, masala ya farriq tasud yanaleta balaa kwa wale wafanyaji kazi wako, wakawa hawapendani, mwisho wa siku wakapigana. Na hayo shayaona yametokea katika jamii yetu. Wacha jamii ya Nabii Allah Musa, wacha jamii ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la fadla liarabiyin wala liajamin illa bitaqwallah. Akikana wao Bilal kana Bwana Mtume Muhammad, Suleiman al-Farisi kana Mtume Muhammad, na mwingineo akikana Bwana Mtume Muhammad, Abu Bakar akigana na Mtume Muhammad, alikuwa habagui wala alikuwa hana ile kitu inaitwa farriq tasud, divide at empire. Haya ni mifano ambayo kwamba ilitumiwa miaka 1300 kabla ya kuzaliwa Nabii Allah Isa, wakati wa utawala wa Firauni alipojiliwa na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Muislamu asiwe hali kama hini. Ukiwa ni kiongozi kwenye kazi usifanye farriq tasud, wala ukiwa ni baba nyumbani usiwe na farriq tasud, kwa sababu ni mambo ambayo yalifanywa na wasiomjua Allah, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akikaa na maskini na matajiri na watu sampuli sampuli, Afrika Wafursi, kwa sababu ni kiongozi ambaye aliyetumwa na kutuonyesha yale ambayo kwamba yanafaa Muislamu awe nayo na mumin awe nayo. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.